Assalamu alaikum. Mungu akitujalia tukiwa hai kesho au kesho kutwa, mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza. Na kwa kawaida mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kuchuma, lakini ni mwezi ambao matumizi ya maisha ya kila siku hasa kwa maskini yanakuwa mengi na makubwa. Maskini hamnunulii mtoto nguo isipokuwa mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani. Na ni vizuri maskini naye mwezi ukimaliza amuone mtoto wake kavaa nguo mpya. Maskini mwezi wa Ramadhani hawezi kukosa futari, na kuna futari zile ambazo za nafaka zinazoagizwa kutoka nje, na pia kuna futari za mazao ya kilimo ambayo huwa tunalima wenyewe. Kumekuwa na kawaida kwamba mwezi wa Ramadhani bei hupanda sana. Sasa ile toba tunaoomba huwa inagongana na wafanya biashara kupandisha bei. Kuna maelezo nimeambiwa kwamba waziri wa biashara ameyatoa na kueleza kuna chakula cha kutosha nchini na kwamba bei wamezichunguza na wameziwekea kiwango. Lakini bei kwa mitaani hazisababishwi kupanda na kodi ya serikali tu. Kuna miji kodi chungu nzima inayotwika kwa mwananchi zaidi ya ile kodi ya serikali. Tunawaomba wafanya biashara wazingatie hali ya maisha ya wanyonge na kwamba bei hizo za sokoni za vyakula vya kawaida vya kilimo au za nafaka ziwe nafuu. Kuna taarifa kwamba mafuta ya kupikia ambao Ramadhani ni kitumizi kikubwa sana cha futari yamepanda sana. Wengi wanajiuliza yamepanda kwa sababu ya upungufu au kwa sababu ya kodi za serikali au hizo za mitaani. Naomba kama kiongozi wa wananchi na kiongozi wa wanyonge na maskini, bei hizi ziwe nafuu ili kila mtu afunge Ramadhani kwa furaha na tufike mwezi wa sikukuu kwa furaha. Wananchi, salamu hizi tunazitoa kuwatakia wananchi funga ya kheri na salama, na tuwe mwezi wa kutubu, kila mmoja autumie vilivyo. Inshallah Mungu atujalie baraka, Ramadhani tuifunge kwa kheri na tumalize kwa kheri. Takia wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa jumla Ramadhani njema. Assalamu alaikum. Ramadhan Karim.